Ni ziara ya naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi akitembelea mradi wa maji wa kata Magadu manispaa ya Morogoro ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.7, ambapo kukamilika kwake utanufaisha wananchi zaidi ya 23,000 wa manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa naibu waziri wa maji amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji nchini, ambapo mradi huo unatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro MORUWASA.
Huduma ya maji, ndugu zangu, ni ibada, kwa sababu maji hayana mbadala na kazi zake zote zimekaa katika kutetea uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema maji ni uhai, lakini vile vile maji ni uchumi. Tunasema bila maji viwanda ambavyo Mheshimiwa Rais anawekeza fedha nyingi vitakuwa havina maana. Lakini vile vile maji ndiyo yanayochochea maendeleo ya jamii. Kama tunavyojionea, maendeleo yanaendelea kuchochewa kwa kujenga shule katika maeneo mpaka ya milimani. Kama hapa nimeambiwa kule juu kabisa kuna shule, watoto wengi tunawaona huko juu. Wote hawa bila maji elimu yao haiwezekaniki. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupatia Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais, kama mama, ndiye amiri jeshi mkuu. Tunaona namna ambavyo amedhamiria kukamilisha miradi ya maji ambayo alisema ni lazima kumtua ndoo mama kichwani. Kwa mradi huu mradi wa Magadu, ninaomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini. Kakaangu Abudi amekuwa akifuatilia kwa karibu kuhakikisha huu mradi unakamilika. Na hata hili tenki ni tenki litakalotunza maji lita milioni maji lita 500,000. Ni maji mengi ambayo yanatunzwa sasa ili aweze kupata kwanza tiba, ili kuhakikisha yanakuwa safi na salama, ndipo yawaelekee watumiaji wetu ambao ni wananchi. Nipongeze MORUWASA, wameweza kutoa elimu nzuri. Leo Mheshimiwa Abudi kaelewa vizuri, hana tena swali la kuongeza tenki lingine kwa sababu maji ni mengi na yanashuka kwa gravity, yanashuka kwa mserereko, yanaingia moja kwa moja hapa na yanaendelea kwenda kwa mserereko kwa sababu tuko juu kabisa kwenye mlima, yanaenda kwa watumiaji. Tunaomba tuendelee kuwaelimisha wananchi. Huu mradi ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe wananchi, hivyo tutunze miundombinu tuliyopitisha kwenye mashamba, sababu shughuli zetu za kibinadamu zitaendelea, tusije tukaharibu miundombinu. Hayo mabomba ni ya pesa nyingi, yamefika hapa kwa kazi kubwa sana, kwa sababu ni mlimani sana. Tutunze miundombinu tuliyopitisha kwenye mashamba, tutunze kile chanzo cha maji, tusipeleke kule shughuli zetu za kibinadamu, kwa sababu naona tuna mashamba hapa mengi. Kwa hiyo tukiweza kutunza, utakuwa ni mradi endelevu kwa zaidi ya miaka 40, vizazi na vizazi vinakwenda kunufaika kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu.
Lakini Mama Samia alipokuja, nampongeza sana. Ameweza kutupatia miradi mingi katika manispaa ya Morogoro ambayo inagharimu karibu bilioni 30. Tunamshukuru sana sana sana. Mradi mmoja wapo ni huu ambao tupo hapa leo wa Magadu ambao umegharimu karibu bilioni 1.700 na kitu. Huu mradi ambao utasaidia wananchi karibu 23,000. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunasema tunamshukuru sana, na salamu hizi uzifikishe kwake. Na hiyo miradi mingine ambayo inaendelea Morogoro nayo tunategemea itakwisha kwa wakati. Ila namwomba mkurugenzi, tarehe 1 tutakuja kufungua bomba wenyewe hapa, tuangalie maji yanatoka. Naamini atatoka. Tunamshukuru naye Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia ule mradi wa bilioni 185 ambao utaanza na ushaanza karibuni katika utaratibu wa kuanza mradi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaamini tutafikia 100% na kitu katika manispaa ya Morogoro katika kuondoa kero ya maji. Nichukue fursa hii nyingine tena ya kuwapongeza MORUWASA. Mheshimiwa, Naibu Waziri, MORUWASA umetupa majembe na tunaomba chonde chonde, labda wapande juu, lakini kama nafasi hizi hizi tubakishieni hawa ili tumalize miradi yetu ya Morogoro. Alafu
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi huu mkubwa ambao takribani utaenda kunywesha watu takribani 23,000. Ni watu wengi sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, just imagine watu hao walikuwa wanaishije, hawana maji kabisa, na tunavyojua umuhimu wa maji. Hivyo mama wanasema amepiga kwenye bure, ametugusa sana sisi wananchi wa Morogoro. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba utufikishie salamu. Tunashukuru kupita kiasi. Tunamshukuru mno kwa mradi huu. Mheshimiwa Naibu Waziri, umeweza kufika. Umeona jinsi ambavyo hata jinsi ya kuimplement huu mradi kulivyo na ugumu. Mazingira sio rafiki kabisa. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wako. Ni watendaji hodari sana. Hawaangalii huu mradi tunaenda kupeleka, watafikisha. Ulikuwa unauliza unasema, haya machuma yanafikaje? Umeona yako hivi yale mabomba, lakini wameyafikisha. Naomba niwashukuru.
Sasa miradi hii kwa ujumla wake ndiyo itatutoa kwenye 55.7 kutupeleka kwenye 96. Na hapo hatujazungumza mradi wa mpango wa kati wa bilioni 185. Tafsiri yake ni nini? Mradi wa bilioni 185 tumeanza kutekeleza. Kwa hiyo wakati hii inaisha,
Ambayo ni AFD.
AFD project. Wakati hii inaisha ambayo inatupeleka 96 tayari na mpango wa kati unafanya nini? Umeshaanza kutake over. Kwa hiyo wasiwasi kwamba tunalenga kwenye baa haipo.
Kwa hapo ndo unanijibu sasa.
Yes. Kwa hiyo nishukuru sana serikali na nimshukuru pia katibu mkuu, mlimuelekeza alifika tarehe 22 na tukaweka mikakati ya pamoja kuhakikisha angalau mapema mwakani basi baadhi ya kandarasi zianze kufanya kazi, ikiwemo ya kunyanyua bwawa la Mindu pamoja na kujenga mtambo mpya wa Mafiga utakaozalisha lita milioni 54.